Big thing kutoka kubwa kuliko pande za Bongo. Story nyingine inamhusisha Mtafya. Huyu ni msanii kutoka Free Nation pale kwa Nay wa Mitego bana, amepiga story na E News na kusema kwamba amesikitishwa na kitendo cha Hussein Machozi kusema ile style ile ya kunyoa ile kama tompo hivi, sawa, ametoka nayo mbele, na wakati alienda studio Free Nation na akasaidiwa kuandikiwa mistari kama miwili hivi kwenye ngoma ambazo alikuwa anafanya pale studio, na hiyo style alikuta pale, yani kama vile Mtafya ndo alikuwa ndo in charge, so yeye analalamikia kuhusiana na hiyo issue. Anapiga story zaidi kupitia E News ya East Africa TV. Mtafya.
Data Sinza ujazi.
Da, nimefika bado sasa ndo tuna
Bado hiyo vipi? Mwaka wa ngapi huu?
mwaka wa tatu wa nne.
Sarafina pale kwa Harmonize nadhani hajamaliza hata mwaka.
Yeah, ila mi benchi hapa nilikaa miaka 2. Kazi tumeanza mwaka wa pili nadhani. Yeah.
Sawa. Sasa wewe unapoona mtu kama Sarafina na mafanikio, akina Zuchu wameachiwa baada ya wewe wana mafanikio, haujihisi kama najichelewa kufika nilikotoka, na ukizingatia huko Mbeya ulishafanya makubwa?
Kingine tu niseme, ndo maana nilisema mara ya kwanza kwamba kuna vitu vingine unamwachia Mwenyezi Mungu kwa yeye ndo mwenye mipango na yeye ndo kafanya mpaka leo naamini niko hapa na trust kwamba one day yes kwamba tunaweza tukafanya kwa kikubwa. Ninachokifanya ni kuisikilizia management, tunaisikilizia, lakini inafika hamna, wala siwezi kumuogopa kwa sababu tunafanya kazi.
Au unamuogopa bwana mkubwa? Bado hujaona kwa jicho lako kwamba Madubwasha mbona kama ndo anampeleka sana naye mjini na mimi nataka nibumue langu.
Lote inawezekana, kikubwa si mipango tu. Chochote kile kinawezekana.
Ila ile njia yake bado hujafikiria kupita.
Bado kwa sababu mwenyewe na muziki wangu pia na muziki wake, kwa lazima tuende tofauti ili
Ingia lock up unaogopa.
pale ni mwanaume kama mwanaume haitakiwi, huwezi kuogopa au kijana yoyote kwenda pale, ni nyumbani tu. Yeah.
Aina ya nywele fashion umebadilisha. Hussein Machozi alikuja na fashion yako, uliona eh?
Niliona na sikutaka hata kuongea chochote kwa sababu si ndo kafanya.
Kwa nini?
Tena kitu kizuri kikubwa ni kwamba ukimuinspire mkongo kama yule, umemuinspire amefanya kitu ambacho wewe umekifanya. So ni kitu kizuri pia kuona fly, kuona nimeinspire watu. Yeah.
Kwa hiyo unahisi kwamba Hussein Machozi alikuona wewe alafu ndo akafanya?
Yeah, nakumbuka kuna siku Hussein Machozi alikujaga studio wakati bado hajanyoa hivi. Alinikuta, alishangaa, Mtafya, kuna ngoma yake moja nakumbuka tulikuwa tunafanya, ilikuwa siku gani nakumbuka hiyo. Nakumbuka nilimsaidia hata kuandika nafikiri mistari miwili si mingapi, bado hajaitoa hiyo ngoma. Nafikiri alikuja siku hiyo akaanza, Mtafya safi, umependeza nini safi, nimependa style yako ni safi. Lakini baada ya 2 weeks after 1 month nikaona tena naye amesuka hivyo.
Ameweka.
Ila sasa asiseme kwamba ni style yake kwa sababu huenda wewe unajua kuna kitu kimoja watu hawajui. Iko hivi. Mtu anaweza akafanya jambo kwamba anajua huyu msanii si mdogo watu wamjui. Ila mimi nifanye kwa sababu mimi mkubwa nina fan base kubwa, najulikana kwamba ni mimi. Ila niliposikia tu ambacho sikukipenda kwamba hii style ni ya kwangu, si nimetoka nayo wapi, si nimefanyaje?
Na alisema hakujui.
Hiyo itakuwa ni uongo.
Sasa uongo vipi? Mimi nimefanya interview akasema sijaimuona Mtafya mimi.
Hussein Machozi kuna ngoma nishai kumsaidia hata kuandika kama mistari mingapi nakumbuka. Tena ngoma kwa na rekodi na True Name nakumbuka usiku.
Kwa hiyo akachukua mistari na style ya nywele. Alivyoona kwamba huyu dogo Nay kamfungia hapa ndani.
Lakini sio mbaya. Kikubwa tu mimi nafurahi kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimekifanya kwa mtu mkubwa kama yule akifanya pia unafurahi kwamba umemuinspire.
Okay.
Yeah.
Ila hujapenda alivyosema ni style.
Kusema ni ya kwake, hicho ndio kitu ambacho sijakipenda.
Na lingine limekuuma kwamba hakufahamu.
Nifahamu.